Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Katika mfumo wa club licensing kuna vitu vingi sana vimewekwa pale.
Sure.
Miongoni mwao ni kuwepo kwa soka la vijana na ikiwezekana kuna soka la wanawake, kwa maana ya vilabu hivi hivi, achana miundombinu hiyo, viwanja na mambo mengine mengi. Sasa maeneo mbalimbali tumewahi kuona, tunaona bado ukiwa na michuano mingi utahitaji kuwa na kikosi kipana, lakini kama una kikosi kipana pia unaweza ikawa ni fursa kubwa kwa vijana kutumia mwanya huo huo kutoboa. Sawa bwana?
Sure.
Sasa kwa hapa nyumbani imekuwa ni tofauti. Katika kila michuano timu zinatoa macho kweli kweli. Yaani kila nafasi unayoona uwanjani inataka kuwa na mtu wa ile level ambayo kocha, uongozi pamoja na mashabiki wanaamini atawasaidia katika nafasi yake. Tumeelewana bwana? Sasa mjadala wetu ni kutazama, je, ni katika stage gani ambayo hizi timu za Tanzania hapa zitaona kuwa ni fursa kuwatumia zaidi vijana kwenye mashindano haya ya FA? Sababu kwa ngazi ya taifa hapa huwa tunakuwa na mashindano mpaka under 20.
Yeah.
Sawa, vijana wanakwenda wapi?
Ligi.
Timu hizi zipo tayari? Shida inakuwa labda ni viwango ama wanakuwa hawako na utayari ule wa kiufundi. Hayo ni maswali makubwa kwa vijana.
100%. Mi naamini hivyo kwa sababu uzuri juu hata mashabiki wa mpira hapa nchini wanafuatilia, sio kwa kiasi kubwa, labda kikubwa, lakini kuna namna pia wanawajua wachezaji, kwa sababu hawa wachezaji hawaishi juu ya miti, wana makazi yao wanapoenda huko. Kwa hiyo inawezekana sehemu wanaoishi ule mtaa kuna watu wanamjua, bwana yule kijana yule under 20 yule KMC anaujua huyo, wanamuona, yani anawaona, anaujua yule bwana yule under 20 yule yuko katika timu ya Yanga, yule yuko Simba B bwana, yule yuko naniliu, yule yuko Fountain bwana, yule yuko Geita, mimi namjua si pale. Kwa hiyo wanawajua hawa, yani hawaishi huko, wanaishi huku huku, si mitaani tunapoishi. Kwa kama wanawajua na wanaona kabisa huyu mchezaji mbona uwezo anao, kwa nini hatumiki? Kwa hiyo nafikiri pengine makocha labda sio lazima watumie wachezaji 7, 8, 9, 10 kutoka under 20. Unaweza ukaangalia katika ile under 20 ukaulizia hivi hakuna kijana huko labda kwenye safu ya ulinzi, labda beki wa kulia wa kushoto ama center back ambaye mnamuona yuko katika level fulani, ama midfield, ama wakati labda winga pembeni, au mshambuliaji ambaye nyi huko, maana kuna makocha wao kule.
Ndio nilikuwa nataka kusema. Sababu hizi timu zina makocha, na maana kocha anaweza kukutana na kocha mwenzake tu wa vijana.
Yes. Yes. Akamwambia bwana mimi nina kijana huyu, achana tu umri, ana miaka 19, lakini nafikiri ukimchukua akafanya mazoezi na wale senior utamuona mwenyewe, utasema huyu mimi naweza nikamtumia sehemu. Kwa mimi binafsi naamini kabisa FA, kombe ya shirikisho ili Azam Federation, nafikiri kabisa inaweza ikawa ni jukwaa sahihi kabisa kwa hawa vijana under 20. Nafikiri ulikuwa ni msimu uliopita ule ambao Mtibwa alitoa under 20. Uliopita ule mwingine uliopita tena.
Mtibwa amechukua mara tatu consecutive.
Yes. Ambao mimi nilishuhudia vizuri, nafikiri ilikuwa msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Yes. Sio tu Mtibwa, kulikuwa timu nyingi, hata Mbeya City walikuwa na wachezaji wazuri sana wa under 20. Kwa hiyo naangalia hawa wachezaji, okay, baada ya hapa ya mashindano nini kifuatacho kwao? Wanaenda wapi? Wanatumika wapi? Nafasi wanapata sehemu gani? Kwa sababu kweli unaweza ukamtumia mchezaji afa akakusurprise, ukaona ukampa mechi moja afu ukamwambia okay, hii ya FA, ukaenda kumtest na mechi ya ligi afu ndo nitolee hiyo, ndo atoki tena kikosini. Ujue unaweza kusema why nimtoe huyu kikosini, yani aende wapi tena?
Ndio njia hiyo.
Kwa sababu jinsi anavyoperform hakupi sababu ya kumtoa kikosini. Unaona kwa nini mtoe? Kwa mi binafsi nafikiri inawezekana, na issue hapa itakuja pengine labda unapata taarifa, ni muhimu sana labda kupata taarifa kwa hivi vilabu, kwa hao makocha wao huko ama huko under 20, hao wachezaji maybe wana ule utayari wa kimbinu, kiufundi, kimwili, kiakili, wako tayari kuhandle, wako tayari kushindana, kucompete kweli kweli, wako yani, unajua kuna ule utayari. Sasa unaweza ukaona talent ile pale utayari, lakini utayari pia unakuja kwa pale watu kuteki riski kwamba ngoja nimtumie.
So hapo kwenye kutake risk. Job Mzize anaweza kawa na umri gani?
Si ndo katoka under 20.
Under 20. Amekulia katika Yanga B, sio?
Katoka under 20 msimu uliopita Yanga. Yes.
Kikosi cha vijana. Nilikuwa nimetaja hivyo kwa sababu ndo mfano hai ambao tunaweza tukauona sasa hivi. Iko ni nadra sana.
Imekuwa nadra sana Edo kuiona hivi, kama bahati itokee tu.
Yeah. Yeah, na sana sana anapokuwa timu kubwa.
Yes, itokee tu.
Yeah.
Kwa Yanga na Simba.
Sikumbuki kinda alitokea Yanga na Simba kwa staili ya Mzize over recently.
Ya, kwa miaka ya hivi karibuni Yanga na Simba hawajakuwa na wachezaji wa namna ya Mzize, nadhani ndo amekuja kuchip in na kuonyesha vitu.
Kwa hivi karibuni.
Kuna watu wako Simba na Yanga under 20 hizi wamecheza for like 3 seasons, wamekuwepo kwenye hizo timu. Unajua last season Yanga aliamua kuvunja ile timu na kuanza kurecruit tena upya, kwa sababu kulikuwa hakuna kitu ambacho wangeweza kuharvest kutoka kwenye ile timu ya vijana. Kwa hiyo wakaanza kukusanya tena upya, kufanya recruitment upya kwa ajili ya hiyo timu ya vijana. Kwa Simba na Yanga trend yao inakuwa inaenda hivyo, wanakuwa na wachezaji, sio ni kwa sababu pia hawajakuwa na system nzuri ya vijana. Kwa hiyo inafika wakati na wao wenyewe wanakosa vijana ambao wanaweza kuingia au kupenetrate kwenye timu zao kubwa, ni kwa sababu ya pressure ya matokeo na vitu vingine, lakini bado nadhani pia hata jicho lao kwenye kuona kidogo limekuwa ni hafifu, na mostly pia inawezekana ikawa ni kuweka makocha ambao tunasema walikuwa wachezaji wa zamani wa vilabu vyao. Sometimes huwaga unajua wanaona kama ni sehemu ya kuhifadhi, kama bwana wewe ulikuwaga mchezaji wetu tukakuweka kwenye timu ya vijana ufundishe. Lakini je, huyo mnayetaka kumweka kama hifadhi pale ana huo uwezo wa kufundisha hao vijana wakafanya kitu cha maana? Ana hilo jicho la kuona na kujua talent na kui groom hiyo talent ikakaa vizuri kwa nyinyi kuja kutumia? Kwa sababu usipokuwa na timu ambayo unaweza ukaharvest kutoka huko ni loss kuwa na timu ya vijana. Sasa hivi Mtibwa amechukua ubingwa mara tatu. Lakini nikikwambia ndani ya hii miaka miwili mitatu Mtibwa amevuna wachezaji wangapi kutoka kwenye timu yao ya vijana. Mwaka jana tu aliyekuwa mchezaji bora wa msimu Joseph Mkele yupo, Ladack Chasambi msimu jana, kwa sababu FA Tanzania tuna michuano miwili tu kwenye senior level. Ni ligi na hiyo FA. Sasa hata hivi vilabu navyo vinapigia hesabu michuano yote miwili at the same time. Ligi na FA uchukue hii double. Basi kuna zile early stages. Kwa nini hatuwaoni hata hao vijana wakicheza?
Unajua inapofika suala la football development, youth development katika kitu chochote ambacho kina zawadi Tanzania, hiyo sahau. Kwa sababu watu wanapiga hesabu, hata nikiwa wanne Azam Federation nitapata kiasi gani? I cannot take risk. Katika vitu vigumu sana kuendesha katika mpira wa Tanzania na sana sana vile vile Afrika ni mpira wa vijana na mpira wa wanawake, kwa sababu ni vitu ambavyo havileti pesa, mara nyingi havileti pesa.
Okay.
Kwa hiyo na sisi hatuna utayari huo wa kutengeneza vijana, kwa sababu una invest sehemu ambayo return yake ni ndogo sana per season, almost to nothing.
Ni ndogo au almost to nothing.
Kwa hiyo kwenye suala la development, kwa mfano kwenye klabu zetu youth sijui nini, hawaliangalii sana. Kwanza kitu cha kwanza, kuna wachezaji ambao ni wa akiba katika timu ndio wanapewa hizo mechi. Kabla hujamfikiria beki wa kushoto pale Simba au Yanga, beki wa timu ya vijana inabidi Gadiel au Bryson wacheze
Gadiel acheze
Awepo.
kwanza. Yaani kuna hilo, kuna shifting ya position. Kwa mfano hizi mechi mbili Yanga Kibwana hajacheza, kabla hujamfikiria huyo beki wa kushoto au wa kulia, inabidi Kibwana acheze. Kwa hiyo kwanza kuna wachezaji ambao hawajatumika sana watacheza kabla ya huyo kijana. Lakini swali la pili, wachezaji wetu wa kizawa kila siku tumekuwa tukilalamikia performance zao. Vipi kuhusu vijana? Na hawa wachezaji wetu hawa tunaosema seniors, watu tumeinvest kwao mechi nyingi sana, lakini bado tuna question kuhusu uwezo wao.
ability yao,
Vipi kijana ana caps ngapi, ana uwezo gani, confidence gani wakati hajacheza kwenye top levels hivyo, au huko chini hakuna mechi? Unajua, kwa mfano mimi nafuatilia Genk ya vijana, wakina Kevi kila siku wanacheza. Sasa sijawahi kujua Kagera Sugar ya vijana inacheza kila weekend, inacheza mechi mbili kwa wiki.
au labda Edo
Yaani kweli yule kijana atakuwa yuko tayari kama wazao hao wa kawaida hao hawako tayari?
naomba niongezee hapo, labda pia tubadili formality ya namna ambayo inachezwa ligi ya vijana, kwa sababu inachezwa katika mtindo ambao baadaye unakuja kuiona ndani ya wiki mbili ligi imeisha.
Imeisha.
Kwa hiyo labda tuiweke kwenye season long kama vile ambavyo inakuwa ligi hii nyingine ambavyo inakuwa.
Kwamba kwa sababu si tunasema kila timu ambayo inashiriki ligi kuu lazima iwe na timu ya vijana ambao ndio wanashiriki ligi ya under 20. Kwa badala ya kuiweka ligi ya muda mfupi kwa kituo, basi iwe ligi ya muda mrefu ili nao wapate muda zaidi wa kucheza. Kwa sababu wale wakishacheza ndani ya wiki mbili tatu, ligi yao ikiisha, what next? Wanakaa idle. Either ndo hapo sasa unapokuta kama club iko na hiyo system, kama labda vile Mtibwa, hamna mashindano lakini mtakaa camp, mtacheza mechi zenu kule kule Turiani huko na mashindano mengine Turiani, lakini kuna vilabu vingine let's say ndo huko labda si Geita au vilabu vingine huko va huko mikoani au Dodoma Jiji au whoever, watakuwa na huo uwezo wa kusema sasa tunawaweka vijana waendelee kuwepo hapa, tunawanoa kwa ajili what for?
Ila nafikiri Job, pengine inawezekana labda bodi ya ligi na TFF wanatamani hiyo, lakini wanafanya mawasiliano na vilabu husika. Mtamudu?
Wako hoi, senior team tu inaposafiri.
Mtamudu kwamba tuweke ligi ya timu ya vijana.